Eglise Catholique inashutumiwa kwamba haitaki utawala wa Felix Tshisekedi kwa sababu utawala wa Felix Tshisekedi umefanya mambo mengi yenye ilikuwa inaingizia Eglise Catholique pesa irudi mu mikono ya serikali. Kwa hiyo wanaona Eglise Catholique inaona kama Felix ameingililia biashara yao. Wakatoa mfano wakasema masomo mengi zilikuwa zimechukuliwa na Eglise Catholique na walikuwa wanalipisha wanafunzi wa Kongo wa baba zao na wa mama zao wawalipie, lakini Felix mu 2019 akasema masomo ni bure. Alivyosema masomo ni bure, basi ni kama zile pesa mamiliare za dolari zilikuwa zinatoka mfuko wa wananchi wa Kongo kulipa masomo hazikuwa tena zinaingia. Eglise Catholique ikaona hasira, haipati tena zile pesa kwa sababu ya huyu Felix Tshisekedi. Basi.
Wandugu wapendwa, asante sana katika asubuhi ya leo. Nimekuwa hapa mbele ya mikrofoni yenu, kama vile mnavyojua, mnavyosikia, ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Kanisa ya Kikatolika imeshutumu leta ya Kongo kuwa ya kwamba haipendi tena. Inakuwa wazi, tulikuwa hapa tuko tunasema oh, Senko nini nini nini. Sasa inakuwa wazi kusema ya kwamba hawataki utawala wa Felix Antoine Tshisekedi. Sasa tunaulizana hivi, juu ya nini hawapendi utawala wa Felix Tshisekedi? Na hawa ndio wale ambao wanaingiza kila leo mabandia Mkongo, eh? Eglise Catholique, communauté ya Eglise Catholique njo inatuingiziaka kasheshe kila siku Mukongo a partir ya banakwasa wenye biko nasema evangelisation ama biko wanafanya evangelisation, kumbe biko muwingine. Hii ni problem sana bandugu yangu, ambao nimekuja kuwaletea katika usiku ya usiku hii. Acha nikwambie tu kama Monseigneur Ambongo na Monseigneur Kambanda wa Rwanda wamekutanana mjini Kigali ili kwamba wapate kuongea ku politiki ya Kongo na kujiuliza tutafanya nini ili kwamba gratuite ya batoto ya masomo isiendelee Mkongo. Juu Eglise Katoliki inajikutana kuomba franga ya mingi sana kupitia ile kusema ya kwamba pesa ilipiwe na leta isilipiwe na wazazi ku masomo za Katolike mu niveau ya Kongo. Na unajua kama kuna pesa ambazo zinatoka hapa Kongo zinapita Rwanda zinaenda Vatican. Donc ni kusema raporo ya Kongo kuliko iende Vatican direct selon makoro ya Eglise Catholique na makoro politike za Rwanda na Congo, kuna pourcentage kidogo ambayo ilikuwa inaenda Rwanda. Omoshie njo tuko tulikuwa na Monseigneur na cardinal plutôt, shinjo tulikuwa na cardinal, eh? Shinjo tulikuwa na cardinal. Sasa Rwanda inakuwa na cardinal na shi tuko deja na cardinal. Sasa unajiuliza sasa, koma shi benye tulikuwa na cardinal mbele tulikuwa na pana pourcentage ya franga mu Rwanda, aone kama tulikuwa tunaivamiwa mu kila kitu kyote. Koma Eglise Catholique yenye iko na cardinal mu Congo inaweza pana rapport Rwanda, Rwanda ifikishe mpaka Vatican. Tena Vatican ilisemaka omwe kila kitu kyote kenye Eglise Catholique ya Congo itakuwa inafanya ikuwe nakipitisha Kigali, Kigali Vatican. Pourquoi? Juu ya nini? Vatican ilikia kutana kama bapadiri na bamonsenyere benye banatumikia Mukongo biko banaiba franga Na abapendi franga iende Vatican direct. Sasa njo bakawafanyia contrôle, donc ni kusema mafranga yote walikuwa wanapata ya kutengeneza ya misaada ya kutengeneza masomo, ya kutengeneza ma barabara za pale makanisa yao, kutengeneza makanisa yote walikuwa wanafanya, ikikuya banakula kisha banatumikisha franga kidogo. Njo Vatican ikasema hapana, hatutachunga hivi bikuwe hivi. Njo Vatican ikaanza kuwa nasema no, il faut franga yote, recette yote ya maeglise katolike zenye ziko Mkongo zitakuwa zinapita wapi? Kigali. Manake ujiulize, shi tulikuwa na cardinal, aba bakukuwa na cardinal, c'était obligé franga ikuwa inaenda kule kwenye hakuna cardinal, njo iende sasa Vatican, donc recette ifike kule kunani ku bureau communautaire yabo ya Eglise Catholique. Sasa banajikuta sasa Felix Antoine Tshisekedi anatia tena kidole mwa ile franga mpaka pape akashuka Kinshasa. Munakumbuka nyi peke kama pape alishuka Kinshasa. Sa pape alishuka Kinshasa, unalishuka Kinshasa juu ya nini? Haiko juu ya kutuletea amani. Ce sont des politiciens. Yeye akushuka juu ya kuleta amani, alishuka juu ya kufanya madéclarations pamoja na nani na Tshisekedi. Ambie Tshisekedi, papa, su toshe hii gratuité ya batoto ku masomo juu franga zetu tunapataka hapa juu za mingi mu Afrique. Ukiangalia mzuri Kongo njo iko na bakristu mingi ya Eglise Catholique. Alors franga yenye banapataka mu Kongo njo ya mingi kushinda ya ma église ya mwafrika yote. Alors Tshisekedi anasema il faut masomo ikuwe gratuit, il faut hopitali zikuwe gratuit, donc bamama bazale kwa bure. Njo Eglise Catholique ilishusha pape nani Kinshasa, pape anakia négocier kankala papa nani Felix Tshisekedi, président de la nation, anamwambia no pape, hapa tuko mu affaire ya mabele, tuko mu affaire yetu, hatuko mu affaire ya église. Njo pale kwenye ulisikiaka Tshisekedi anasema l'église au milieu du village. Sasa we église iko au milieu du village, kisha unakingia mpolitiki ya Kongo ya nchi ingine juu ya nini? Ujiulize kwenye pape ye peke alishuka, o mi nakia baletea baraka, o mi nakia ba, kumbe haiko hata baraka, ni ukia kutuletea fuyo njo. Zamani wanasikia seme kwenye pape atashuka akukosake vita. Ile ni kweli. Juu ya nini? Ni maréclamations nakia kafanya. Kisha na akambiaka Tshisekedi hivi, akamwambia kama upendi shusha na kutosha ile mabitu unasema pale, vita itakuingilia. Tshisekedi akamwambia hakuna problème, juu mimi nayo kama nyie wote muko tu sawa, nyie bote ni bamoya. Okay, kumsa kusudi asioneshe hasira, asioneshe kama anasema vitu vya nini na nini. Ewane, pape akapanda ndege akarudia na akafika pale ku stade kwanza, aseme anabariki batu. Utabariki batu mudamu, musiko munatufuchika, Koma unaleta mukuki uko niingiza batu unabaachia vita, kisha seme Mungu awabariki, na sisi tunasema ame, kumbe untunetika tukufe. Uko unaona aba batu eh? Donc ni kusema Église catholique ina participe mu crime de guerre mu Congo. Hii tunabambia wazi, ukwe Mkristo wa Église catholique, ukitaka unichukie, ukitaka unipende, je ne sais pas, je m'en fous. Lakini kufuatana na uchunguzi ambao tunaendelea kufanya marecherches na vitu vingine tuko tunaona hapa nje, hapa chini ya jua.
Tunajikutana kama Église catholique c'est pas église chrétienne, ni église politique, église politique, tena politique ya bamarionnettes. Ile njo problème yenye tunapata sasa hivi ndugu yangu, na kujua kama na kuwajulisha kama kardinale wetu Kambanda nani ye kardinale Kinshasa iko umoya mwe baliambia papa kama hii masomo aishushe aitoshewe ile manani, ni kusema na weye tunakutia nyuma, hautaingiaka tena mu grand couvent ya bakardinali. Ile ndio problème yenyeko sasa. Ambongo anaenda lomba huruma Rwanda, anasema no, il faut Kambanda aende amusemee kule juu aangalie. Unaona aba jamaa kwa vitu ingine nye atonake, manake ni kusema aba bagahoko kitu ya kwanza banatafutaka ni pouvoir, kukuwa yulu ya wengine. Wewe unaweza jiuliza, ye mtu mwenye anafanya miaka na miaka ni kardinale, mwenye anakuya siku mbili anamshinda ukubwa. Na muniambie tu ile kitu, mtu mwenye anafanya miaka na miaka ni kardinale, mais cardinal sans politique. Mais wa pili mwenye anafanya kama miezi ngapi iko kardinale anamshinda bukubwa. Mko mnaona ile kitu, weye mzee mzima unaenda piga magoti yule ya mtu mwenye anafanya 2 jours. Mimi ndakuwa nabambia ukweli, kama mtasemaka oh kolomboka kinywa mingi matendo kidogo, je ne sais pas. Mie niko na kinywa na niko na matendo. Mi nataka nibaambie kama nyie bote bakatoliki munatuingiza mu erreur, mukumu munajiuya bakristu, na njo maana na nyie mutapata marudilio tu ya hivi vitu. Nyie peke munapana batoto mukanisa Ituri. Tulishayua, tulifanya investigation mule mule mukanisa yenu, jwanya bakuwa padiri mwenye alikuwa naombesha ile maombi. Mi nataka justice ishimame ianzie pale kukanisa yenye baliua kubatu. Mutuambie eske ile maombi haikukuwa ndani padiri? Ile maombi yenye wanasema sema oh, watu walikuwa mkanisa biko banaomba, amukukuwa padiri, amukukuwa mwalimu wa nani wa kusoma misa, banaua bakristu tu. Église catholique mutu wache muko munataka réclamer bitu yenu mudamu, manake ishakuwa sasa réclamation kidogo damu, réclamation kidogo chinja, réclamation kidogo ni il faut shie tunakuwa makuku yenu yenye mtakuwa mnachinja gisi munataka. Sasa munaanza fanya maréclamation yenu bana baima kule, munachokoza ADF, munaita ADF kia uwa huku juu tuangalie kama tutapata pression. Bongo yenu ile politiki hatuipendi. Muko tuko tunaya kama tunayua byenu bya mingi sana. Tunayua kama massacre ilipita Kasika na bapadiri balikufa bote na bakristu bakakufa. Juu ya nini? Amukukuwa bitu ya manyanga. Ile ilikuwa ni kweli massacre ya kweli. Ituri massacre nyie njo mulikuwa ba traître, nyie bapadiri. Tulishajua juu mwenye alikuwa nasoma misa ye alitoka, njo ADF inaingia. Uko unaona? Alitoka. Sasa alitoka. ADF ikapata nafasi ya kuingia. Juu ya nini? Il faut enquête ianzie kukanisa na bale bapadiri bafungwe pe balikuwa pale, bale balikuwa nasoma misa bafungwe. Juu hakuna gisi munaweza kufanyisha misa, munajua kama muko fasi yenye kuko zone rouge, mufanyisha misa busiku, Goma tu mulifanyisha misa busiku ya batu yapata pale plus de 50 personnes. Muko munafanyisha misa busiku mu plus de 50 personnes, Na munajua kama muko mu zone rouge. Hapana, hii maraba hatutaangalia pembeni, hatutaangalia fasi moya tu, hatutaangalia ADF tu, tutabaangalia na nyie, puisque il n'y a pas fumée sans feu. Hakuna moto bila moshi. Tuko tunaongea ukweli hapa na wazia. Mungu awabariki sana. Aha. Wandugu wapendwa, mambo inakuwa mambo kabisa. Wazalendo wako déterminés kufika Bukavu kwa siku kidogo. Ndio maana wametuambia tuanze kutayarisha watu, tuwaambie kama wajikaze sana, wasitembee mubaya busiku, surtout masaa ya busiku, mufanye angalisho. Hamtajua saa mwana wa Adamu atakuja. Yesu anasema atakuya kama mwizi. Alors na mimi nawaambia kama mkuwe attention, lakini tunashukuru sana bazalendo bameisha kamata vijiji mingi sana mu Sud Kivu na Nord Kivu. Donc ni kusema mafasi mingi sana sai tuko tunaongea hapa, mimi na wewe, mu Sud Kivu na Nord Kivu kunaendelea kuonekana kabisa revanche kabisa ya mzuri ya wazalendo. Ba wazalendo bako visible mu centre ya Kavumu kila siku, na mimi nawaambia kama mambo iko inayoyoma. M23 ishakosa bya kufanya, inakosa kwenye tapanda, kwenye tashuka, na hapa wanaanza piga piga migulu sa mende. Donc ni kusema wanaanza piga piga migulu sa mende, bashakosa kwenye batakimbilia, njo banaanza jiuliza tutafanya aye. Russie inatuma avion yabo ili kwamba ipate kuleta ma munitions sophistiquées zenye Amerike inatuma Mkongo. Ni kusema déjà Amerike inasema hapa hakuna vingine, ni kupigana tu, njo kupigana. M23 en débandade, les Wazalendo sont déterminés à aller jusqu'au bout et ce 3 août, ils sont visibles partout à Walungu, Kabare, Mbayo, près de Kavumu. 50 rebelles agresseurs rwandais neutralisés et plusieurs villages récupérés par les Wazalendo. Nawaza ni vitu vyenye vinasikilikana sana, ni kusema ba rebelles 50 biko neutralisés mu niveau ya Kabare na Walungu. Ni kusema M23 ishaingia mu problème. Kishishe kabisa M23 inapigwa kabisa vizuri sana, donc bagahoko banapigwa vizuri sana bila mzaa, ha? Jana nikwambie kama jana ilikuwa dimanche, na mwenye alihubiri mu église ya Minembwe ilikuwa ni Bishop Ngoma Nzito. Huyu ni Bilambo Bishabuke, anaambia population na Bakristu, anabambia Mungu abasaidie, na anasema ya kwamba basiogope, waendelee kuomba tu, vita inaanza isha juu banaenda pigana mpaka Bukavu. Donc nisema Bukavu, Goma, ukombozi njo ufika sasa. Donc ni kusema njo ukombozi sasa inaenda onekana sasa Bukavu na Goma. Mwa siku kidogo tu hapa vitu bitakuwa rouge sur blanc. Mimi nakwambia hii ni kweli, na musiogope, musiogope, maana tunajua kama vitu yote vitakuwa rouge sur blanc. Ba communauté ya Banyamulenge, Banyamulenge bote benye biko inje na benye biko ndani banaanza lalamika kusema ya kwamba M23 inabaletea nkia mtema kuni, inabaletea kitu kinye abataweza. Njo banaambia M23 basisemake tena ya kwamba biko pamoya na Banyamulenge. Azarias Ruberwa alikuwa anaenda twala franga ya msaada ya kusaidia Twirwaneho kusudi ipate mamunitions, ipate madawa, ipate nini, juu ye njo mwenye anafanyaka sensibilisation mu niveau international huyu Azarias Ruberwa. Sasa inakia kutanika kama banajikuta hakuna kwenye biko banaenda, njo banaambia Azarias Ruberwa, wewe unakia twala franga huku na shie tuko tunakosa fasi kwenye tutaishi kesho, donc unakia tena twala franga yenye itauisha bandugu yetu, Azarias Ruberwa, tapika kwanza zile zenye wewe ushaka beba. Kumbe unazania seme mtu anawina juu ya uministre, kumbe anawina juu ya bongo. Manake yeye anaenda kaambia watu kule aseme iko napana msaada kwa population yenye iliachiwa na mavita banini, kumbe iko napana, iko naenda kongola franga ya kusaidia Twirwaneho. Tushajua kama financeur wa kwanza wa Twirwaneho ni Azarias Ruberwa, njo financeur wa kwanza kabisa wa Twirwaneho. Donc ni kusema na njo financeur wa ile maéglises ya Banyamulenge zenye ziko Mukongo, zile maéglises ko maéglises politique. Donc banafanya mapolitique yabo busiku, o tuko muchumba ya maombi, tuko tunaomba, kumbe biko déjà mu politique yenye shie atujue. Bandugu yangu, munaanza fanya politique mukanisa. Tulikuwa tunaya kama politique ni nini, tulikuwa tunaya kama politique na kanisa vikutana nake. Sasa kumbe shinjo tulikuwa kama Wakristu, nyie mko tu kule wala njo Bukristu sasa ile, Na kama kuko vitu mingi vyenye tulikuwa tumefichwa, sasa vinafichuka. Okay, ni mimi wenu Kolomboka, uponde subscribe. Asubuhi asubuhi tukutanane shie wote saa 4. Mungu awabariki na Mungu awe pamoja.